Wewe utaona.
Simu ya hela hii.
Sababu umesema unapokea simu ya hela.
We hiyo ndio langu ya kula tayari.
Simu ya hela hii.
Twende.
Sawa. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba Chama kuna uwezekano kwenda Young Africans na Faisal kuna uwezekano kuja Simba Sports.
Uwezekano wa Chama kwenda Yanga African upo kwa sababu wanamtaka. Unajua ndio hii dirisha la nne. Yaani kila dirisha ya usajili lazima ujue kuna shida ya Chama lazima itokee. Kila dirisha ya usajili Chama ndo mchezaji pekee anaongoza kusajiliwa na Yanga, alafu anacheza Simba. Unaona vizuri? Kwa hiyo ni mchezaji wa ndoto yao, ni mchezaji wa maisha yao. Kuanzia uongozi wa juu pale ghorofa 10 mpaka wanachama na mashabiki wote wanampondaga tu nje ya uwanja, lakini wanamtaka ile leo, leo kesho. Kwa hiyo kama Simba ataamua kuachana naye atakwenda na sisi ya Simba tukubeleza mchezaji. Tushatoka huko hizo level. Level za kumsujudia mchezaji hizo hazipo. Hakuna mchezaji juu ya klabu. Utawala wa David Beckham pale Manchester United uliondoshwa na Ferguson baada ya kuwa mtovu wa nidhamu. Akaamua kumuuza na jina yake kuanzia hapo likawa limekufia hapo. The same to Ronaldinho Gaucho chini ya Frank Rijkaard pale La Masia. Wana La Masia wana Catalunya ulikuwa waambi kitu kwa Ronaldinho Gaucho ambaye ndio mchezaji bora na role model wa wachezaji wote bora wajua wewe duniani, Ronaldinho Gaucho. Lakini Frank Rijkaard akamwambia kama mimi ni kocha utaondoka hapa Barcelona, na kweli msimu uliofuata kamuuza AC Milan na jina lake likawa limeishia hapo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hakuna mchezaji juu ya klabu na anayemharibu Chama ni Haji Sunday Manara, mhuni mmoja pale Kariakoo tunajua. Kwa hiyo iko siku haya anayofanya atakuja kumrudia. Unajua watu waswahili wanasema kwetu Kigoma kule Kihani wanasema what goes around comes around. Sio nzuri. Kwa hiyo kikubwa Chama anaharibiwa na Haji Sunday, anamjaza. Wewe mchezaji mkubwa wewe, yani wale wanakutegemea kila kitu, waambie kuongezea, si nini? Wewe ukiachukua tu tutakuchukua huko. Kwa sababu ya ule ushikaji wanaongea pale, wanawasiliana kila siku, nakwambia wewe wanawasiliana. Chama na namba Haji, Haji na namba Chama, yani wana chat WhatsApp kila wakati. Kwa hiyo unafikiri ukiona mshauri kama Haji Manara, kwa sababu alishashauri watu kibao wakapotea. Sasa ukiona una mshauri kama Haji Manara unafikiri wewe atakushauri nini wewe?
Kwa nini kila inapofika wakati wa usajili ndio noma la Chama linaanza? Kwa nini?
Ndio maana nakwambia Chama sinajaza upepo na sasa mshauri wake si kipofu. Mshauri wake Haji Manara. Kama mshauri wake Haji Manara unafikiri wewe ndio unafikiri mshauri wako utakuwa mwema? Wale wote washauri wa Haji Manara wameponzeka, hujawahi kuona.
Mbona Mkude ipo huku?
Nani? Mkude unamwona hata kwenye benchi la kufua nguo yupo. Hata kwenye benchi pale la kubeba viatu hayupo. Juzi umemuona? Hii mechi yake ngapi umeona? Mechi yake ya 5 uongo? Hachezi. Kwa nini hachezi? Kaponzwa na rafiki yake. Yaani unajaza. Unajua Haji Manara kwa sababu ana sauti pale kwa bosi. Kwa sababu ana sauti pale kwa bosi, basi anatumia kama grand advantage. Unaelewa? Kwa anawajaza pale, mchukueni Chama, tokomewa wale. Kwa Chama atachukuliwa hapo. Chama akienda kule hatocheza mpira yule Chama.
Ila Faisal akija Simba.
Faisal atang'aa wewe. Faisal Simba ndo timu ya maisha yake. Msimu ujao Faisal asipocheza Simba, mimi naacha mpira, rudi kwetu Kigoma kulima.
Sema hivi.
Kibondo kabisa kweli.
Msomi umepigaje hapo?
Msimu ujao Faisal asipotua Simba, mimi narudi Kigoma kwetu kulima. Kibondo kabisa kule wilayani ndani Kibondo. Kibondo mjini pale. Narudi kulima. Kama Faisal acheze Simba msimu ujao. Mimi ndo nawaambia. Mimi sinawaambia sasa wewe. Wewe unaona fundi jana kapotupia goli. Yale magoli anatakiwa atupie akiwa jezi nyekundu na nyeupe. Msimbazi pale. Yale magoli Cup Champions League anatakiwa atupie yale.
Ile mwananchi kweli unasema hiyo.
Wapi wewe mwananchi angewakataa?
Sema ile mwananchi kweli.
Yule hata ninakwambia hivi, hata wallahi hali hapa, hata uniweke panga shehe, mimi Yanga sichezi maisha bwana, sicheze mpira. Mimi kwetu Zanzibar sipendi vitu haramu. Kwa kauli hiyo maana yake hawezi kurudi Yanga milele.
Alisema kwamba atarudi Yanga mpaka Hersi akiondoka.
Na yeye aondoke sasa Yanga sasa yeye anaondoka Yanga leo kesho. Hivyo yeye ataacha Yanga.
Miaka si miaka minne.
Unataka hayati Yanga akosema demu wakali.
Uchaguzi bwana miaka minne.
Sasa yeye anang'oa mademu wakali kwa sababu yuko Yanga.
Uchaguzi si miaka minne katiba yao.
Uchaguzi miaka minne kaka.
Hawezi kuondoka hizi Yanga pale sasa atumii nguvu sana kutongoza mademu.
Kwa hiyo Faisal mwekundu bana.
Yule mwekundu kaka. Mimi nakwambia asipocheza msimu ujao Yanga Simba Faisal asipocheza Simba msimu ujao. Nimekwambia mimi naachana masuala ya soka narudi kwetu Kigoma kulima.
Mungu atupe uzima.
Tuseme amin inshallah ibidhillah.
Shukrani.